Kwa maana hiyo ili swala mimi nina uhakika 100% huyu Rehema kafanya tukio, kuna kitu kamfanya tu mwanangu. Ikabidi akasema sasa inabidi sasa tuanze kutrack namba sasa za yule dada mtu, imali kwa sababu ndo mdhamini namba moja na ndo dada yake. Kwa sababu ule mwalimu akawa anaonesha ushirikiano. Baada kama siku 5-6 mbele, yule mwalimu alipigiwa simu na wale ndugu zake wakina Rehema. Vipi huko kituoni, mambo yanaendeleaje huko? Yule mwalimu kwa sababu kaambiwa aoneshe ushirikiano, akasema huku mbona mambo yako shwari, ila nyinyi mnaniangusha, inatakiwa kama 500,000 hivi ili tumalize kesi, yani kesi tufute. Kwa sababu sasa kama inatakiwa 500,000, ngoja tuitafute jioni, tutaongea vizuri. Kweli yeye akalivolitoa pale akalifikisha kwa Afande Hamisi. Afande Hamisi akanambia bwana, ndugu zake na Rehema walipiga simu kuhusu kwamba watoe 500,000 wafute kesi. Sisi tumewambia tumewakubalia limadi tuwavute, atakayekuja wote itabidi tuanze naye. Sawa. Ile siku ile hawajakuja. Jioni yake wakapiga simu kwamba tutakuja kesho, lakini tusikutane Chanika hapo kituoni, karibia kituo, tukutane Mvuti, maeneo ya Mvuti. Ilikuwa siku ya nadhani Ijumaa ile, tukutane maeneo ya Mvuti. Kwa maeneo ya Mvuti wale wakaenda na Afande Hamisi akaenda, akashinda kule mpaka mida ya jioni jioni, maana simu zikawa zinaita zikawa zinaita, mwisho wa siku akazima kabisa simu. Afande Hamisi akasema bwana, watuhumiwa nako bado hajakuja mtu wowote, tunafanyaje? Akasema mimi kesho itabidi ile namba dada yake tushaitrack, nishaiona location iko wapi, kesho nikashinde Kilungule kwa mpaka nimkamate. Yaani nikadili naye mpaka nimkamate huyu, kwa sababu namba ya Rehema haipatikani na hata tukiitrack hatuipati iko sehemu gani. Ikabidi kweli siku ya Jumamosi Afande Hamisi kweli alienda Kilungule akashinda kule mpaka mida ilipofikia kweli alimkamata mtuhumiwa. Akanipigia simu mida ya kufuturu hivi. Mimi nilikuwa nimeenda maeneo ya Mabibo kuangalia nyumbani kwa kina Rehema kwa mama yake, kwa sababu nilikuwa nimeambiwa mama yake yupo na familia yake iko Mabibo. Ikabidi mimi nikaenda Mabibo ili kuangalia upelelezi, japo nijue nimkamate nani, maana walisema mtu wote wa karibu wa Rehema tutabidi tumshikilie. Kwa hiyo nikaenda kumtafuta hata mamake au wadogo zake wote. Kweli nimefika nyumbani kwake, lakini hawajanijua mimi sijafika, nimeangalia mandhari tu nikaondoka zangu. Nikaagea taarifa Afande Hamisi akaniambia bwana, mimi nipo wapi? Mimi nipo huku Kilungule, nimekuja kufuata mtuhumiwa. Kweli mida kama saa 12 kabla sijarudi, saa moja moja tena. Niko nadhani nilikuwa nafuturu. Akanipigia simu Afande Hamisi, bwana mtuhumiwa nimemkamata dada ya mtu ambaye kama mdhamini wa Rehema ambaye ni ndugu yake. Nikaambia sawa. Kwa hiyo sasa hapa nauli hapa inatakiwa nichukue bajaji mpaka kituoni. Kwa hiyo nauli sina. Nikaambia wewe ukishamfikisha kituoni basi mimi nitamtumia nauli yule mwenye bajaji, chukua tu bajaji. Na kweli alipofika kituoni, bwana Omari, nimeshafika kituoni hapa. Kweli nikamtumia nauli mwenye bajaji yule. Akaondoka. Mimi nikamwambia sasa afande inakuaje? Akaniambia saizi ni usiku kama saa 4 nadhani ilikuwa. Wewe tuonane kesho, nadhani na mheshimiwa atakuwa yupo. Jibu sawa. Asubuhi yake ilikuwa siku ya Jumapili. Nikaenda. Baada ya kwenda kweli nikaonana na mheshimiwa Ndomba. Baada ya kuonana nikaoneshwa mtuhumiwa kweli alikuwepo mle ndani ambaye ni mdhamini. Ndomba akasema kwanza naanza na huyu mpaka nijue huyu simwachii mpaka Rehema nimpate. Tofauti na hapo sitomwachia yeye, ndo nitampeleka nani nitamfunga. Kaambia sawa, mimi nakusikiliza wewe kwa sababu ndugu sasa hivi tayari washachoka na porojo zako. Kwa kifupi walitaka twende mbele zaidi. Ila mimi nimejitahidi kuwazuia ili tukuachie wewe nafasi ili utusaidie kwa hili swala. Maana tukienda mbele tunaweza tukarudishwa huko huko kwa sababu sisi familia zenyewe za hali ya chini hizi hatuwezi tukana kusikilizwa. Akasema sawa. Basi akanambia kingine sasa leo Jumapili hapa, kesho Jumatatu. Maana ulikuwa una dauti sana tukafukue shimo, tukafukue shimo, tukafukue shimo. Maana kila nikienda basi tukafukue ile shimo. Akanambia hatuwezi kwenda kufukua pasipokuwa na mtume watu, tunaweza tukaenda kufukua sisi, kesi ikatugeukia tukaonekana sisi ndio labda tumemweka hapo. Kama light pengine tunaenda kufukua bahati mbaya tukamkuta sasa. Unafikiri sisi tutaongea nini? Lazima tuwe na mtuhumiwa aidha Rehema au mdhamini wake yoyote. Kwa hiyo alipopatikana dada yake ndo Kwa hiyo sasa inabidi twende tukafukue lile shimo Omari uliokuwa unalidauti sana lifukuliwe. Kweli
Ulivyomwambia kwamba, alivyokuambia kwamba twende sasa tukafukue kama ulivyokuwa unataka, alisemaje?
ile ilikuwa siku ya Jumatatu, aliniambia kwenye saa 7 mchana uje kituoni ili twende na mtuhumiwa tukafukue hilo shimo. Ikafika kweli saa 7 siku ya Jumatatu ile, mimi nikaenda nikamkuta na wageni, yani wengine alikuwa anawahudumia pale. Akaniambia ngoja nimalizane na hao Omari ili tuelekee. Kaambia sawa. Kweli nikamsubiri kama nusu saa au saa nzima hivi. Alipomaliza shughuli zake akatoka kweli, akanipigia simu, tukatoka mimi, Afande Hamisi na mjomba wake ambaye ndio tulikuwa kama tunashirikiana kwenye kuifuatilia kesi, mjomba wake na Asmani.
Mjomba wake nani? Okay.
Tukatoka na watu wengine na maaskari baadhi wengine, tukaenda nao mpaka kwenye eneo la tukio. Kwenye eneo la tukio ambaye nilimpigia Faza Madebe anisubiri pale kwenye eneo la tukio na Faza Musa na shangazi zake dada zangu wawili. Kweli niliwakuta pale na baadhi ya jamaa pale majirani. Tulipofika eneo la tukio nikamuonesha Afande Ndomba yule, kwa sababu tayari ile eneo lilikuwa kama na hizi mvua zilionyesha nyesha ikawa kama hapaonekani tena. Nikamuonesha ni hapa kweli. Akasema wachimbaji mnao? Akasema hata sisi wenyewe tunaweza kuchimba. Kweli tukaanza kuchimba. Tukachimba, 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 tukachimba. Kila tulivyokuwa tunachimba kuna baadhi ya udongo kama ulikuwa unabadilika, mara unarudia vile vile, kwa sababu unajua shimo likifukiliwa. Tulipofika kuanzia kama kwenye kiuno, tukaanza kutoa, kuna roba kama miroba kama miwili ya simenti ambazo zilizogandaganda, lakini sio ile roba zile ambayo simenti ishatumika, lakini baadhi nyingine imebaki imegandaganda. Tukatoa kama mitatu minne hivi. Baadaye tukawa tunaendelea kuchimba, lakini kila mandhari nikiangalia tulikuwa tunaonekana kama sisi ni wasumbufu jinsi tulivyokuwa tunachimba. Ukiangalia mandhari yale maaskari kwa hawaamini kwamba pale kinawezekana kukawa na kitu. Ilipofika maeneo ya kiuno kuna harufu ikaanza kutoka. Baada ya harufu ilianza kutoka sasa ndo na wao kama ameshtuka akaanza kusogea karibu na eneo, na mwenye kamera akawa anapiga piga picha pale na nini. Kwa hiyo kia tulivyoendelea kuchimba ikatoka miroba, ikatoka miroba, ikatoka milailoni, baadaye ukatoka mkeka. Baada ya mkeka ikatoka tena lailoni lingine. Baada ya kutoa lingine kutoa hivi kweli mwili ukaanza kuonekana hapo. Ndo hapo wakaanza kupiga piga picha, mimi tena nikawa siwezi kuna neo, nikakaa pembeni. Nikakaa pembeni nikamfuata mheshimiwa.
Pole sana. Bana, ni tukio ambalo linaumiza, na hapa ni baba mdogo wa marehemu akielezea jinsi ambavyo imekuwa mpaka pale alipokuja kugundua kwamba mwili uko ndani ya hilo shimo ambalo mara ya kwanza walikuwa wakiendelea kuchimba na wakionekana kama ni wasumbufu kwa mujibu wake, lakini ilipoanza kutoka harufu kwenye shimo hilo ndipo wakaonekana kama kuna kitu kiko serious, na watu wakaanza kupiga picha kwa maana ya kuchukua ushahidi wa eneo, na baadaye wakaanza kuona mwili. Baada ya kuona mwili sasa, mjomba, baba mdogo, na wewe ukashindwa kuendelea. Nini kiliendelea? Jitahidi tuelezee.
Nilimfuata mheshimiwa Ndomba nikamwambia,
Pole sana, pole sana. Ni huzuni kwa kweli, baba akiendelea kuelezea tukio la marehemu mtoto wake jinsi ilivyokuwa na vile ambavyo aliuona mwili.
nikamwambia umeona ulichokuwa unanibishia? Nilikuwa nakwambia mimi pale na wasiwasi napo. Sasa umeona tukio lililotokea hilo. Akaniambia bana, nakuomba vumilia, mimi nitashikilia haki mpaka itapatikana. Aliyotenda hii tatizo nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu ninavyo nani, tutamkamata mtuhumiwa. Kaambia sawa. Tukachukua mwili tukaupakia kwenye gari. Tulipopakia kwenye gari tukaenda nao mpaka kituoni. Tukaenda hospitali ya, akaniambia inatakiwa tuupeleke hospitali ya nguvu kazi, tukauhifadhi, kesho tuupeleke kule Barafu na ufundi, kituo cha Barracks kule. Kaambia sawa. Kweli tukatoka na gari mpaka kituoni. Kituoni pale tukaenda tena mpaka nguvu kazi. Nguvu kazi akasema hapa inatakiwa tusiuache hapa, inabidi leo leo tuupeleke Barracks kule. Kweli tukatoka kama kwenye saa 4 sidhani hivi au saa 5, tukaenda mpaka Barracks. Tukakaa kule mpaka kwenye saa 6 mwili ndo ukapokelewa, kwa sababu mwili tayari ulikuwa ushaanza kutoa harufu, afu ndani ya siku hizo zote ulikuwa upo chini. Ukapokelewa, tukauacha. Asubuhi yake tukaenda ukaoshwa, yani ulikuwa unafanywa vipimo wanani vile kwamba angaliwe marehemu amekufa na tatizo gani au shida nini ilikipelekea mpaka umauti wake. Tukaenda asubuhi yake, ulivooshwa, ulivyomalizwa, yule daktari pale akatuambia siwezi kukupeni mwili leo kwa sababu hapa si unaona we mwili hapa unaujua kama huu ndo mwili wa ATHUMANI. Nikamwambia mimi kwa sababu yule ni mwanangu, mimi namjua kutokana kwanza nywele zilikuwepo pamoja, nywele zishaanza kunaniwa, kinywele zake zilikuwepo bado hazijananiwa, lakini alivooshwa sasa hapa ndo nywele zikawa zinatoka zenyewe na ndevu zilikuwepo, na hapa kuna kidude alikivaa hicho kama kikacha fulani cha godi kilikuwepo. Nikamwambia huyu ni ATHUMANI kwa sababu baadhi ya vitu hivi ni yeye, alafu kwa jinsi ya yani nywele na kile kinani na huku kuna miguuni, huku miguuni miguu yake naijua ya ATHUMANI. Kaambia ni yeye, akasema siwezi kuhakikisha kwamba ndo ni yeye kwa sababu sura si unaona huioni chochote, sura imeharibika kabisa. Kwa mimi siwezi kuamini, ila ili niamini uniletee wewe kwanza nani yake. Nikamwambia baba yake mdogo, wewe sikuhitaji. Akaulizwa na ule mwanangu mwingine ambaye ni mdogo wake anaitwa Ibrahimu. Huyu mdogo wake wa baba mmoja, baba mkubwa na mdogo, huyu naye simuhitaji. Nataka uniletee mdogo wake ambaye baba moja mama moja, au baba moja mama moja na mama yake yupo, mama yake amefariki, baba yake amefariki. Sasa uniletee mama yake mdogo kama yupo wa tumbo moja na mama yake, na mdogo wake wa baba mmoja mama mmoja, au wa tumbo moja. Au kama kutakuwa na mwanawe mwingine, mwanawe pia nao niletee. Watu wangapi hao? Watatu, ndio maana upate mwili. Nikamwambia sawa, mimi kesho nitajitahidi nitawaleta. Kweli asubuhi yake ambaye ni jana, nikaenda mpaka pale, nikaenda na watu asubuhi. Tulipofika pale kweli akachukua, maana akasema nataka niwafanyie vipimo vya DNA. Basi tulipofika kweli akachukulia vipimo, baada ya kuchukua damu kumaliza, akanambia hivi, bado siwezi kukupa nini, siwezi kukupa mwili kwa sababu unataka wewe, unaweza mimi ukanisababisha mahakamani nikashindwa cha kujieleza nitapoulizwa. Kwa nini? Kwa sababu nitapokupa mwili unaweza ukaenda kuzika, vipimo vya DNA vikienda kule, kwa sababu kwanza nitaulizwa siku ya kwanza, inaambia kwanza nitaulizwa kwamba wewe nikikupa mwili nitaulizwa kwamba ulijilizisha vipi kama huyu ni ATHUMANI, pengine umemzika Rajabu, kwa sababu mimi ndo nitaenda kusimama mahakamani. Kwa hiyo sasa nikikugea mwili pasipo kujilizisha mimi, hapo siwezi kutoboa mahakamani, nitakuja kushindwa. Sasa kuja kushindwa mahakamani kwa kesi ambaye ya kinaniu kama hii, mimi siwezi kukubali. Itabidi uniletee vielelezo hivyo mradi nipate uthibitisho. Ndo nikaenda kuwachukua watu, nikaenda nao. Nikajua nitapata mwili. Kufika kule bado akasema siwezi kukupa mwili tena mpaka ile vinasaba ni majibu yafanyeje, yarudi. Sababu nikikupa ikienda kule ile vinasaba ikiwa tofauti, mimi nitawaeleza nini? Wanaweza kaja ndugu wengine hapa kawa wanataka mwili na wao, mimi nitawaeleza nini? Kwa hiyo hapa sikuwezi kukupa mwili mpaka ile vinasaba irudi, ndio mwili unaweza ukapata ukaenda kuzika ndugu yako. Inatakiwa uvumilie tu. Mimi nikamwambia sawa, haina shida, ila naomba nijue hiyo vinasaba inaweza ikachukua muda gani, maana ndugu jamaa kule wanasubiria mwili. Alafu isitoshe gharama, kila nitavyoendelea kukaa mimi gharama za kulisha familia au za kusema bwana kugharamia msiba mpaka labda wiki au wiki mbili, mimi nitakuwa hatuna uwezo nalo. Akasema mimi vile vile sina jukumu nalo, kwa hilo ni jukumu la mkemia mkuu. Mimi hilo siwezi kujua kwamba itachukuliwa siku ngapi, ila mimi nitaenda kukusaidieni tu kupush ili mupate kwa haraka, yani majibu yarudi kwa haraka. Kaambia sawa. Kweli mkemia mkuu naye tulimpigia simu ili atusaidie kwa hilo, akasema baada ya masaa 24 au masaa 48 Ndo majibu naweza nikajitahidi ili nikusaidieni mpate majibu. Ila ikishafika hiyo DNA. Kwa hiyo tukampush yule mpelelezi ambaye alichukua DNA aipeleke kwa jana pale. Akasema anaipeleka, hajaipeleka. Leo ndo nikawasiliana na tena na huyo mpelelezi, ndo anasema kwamba imechelewa. Kwa hiyo yule nani kule nani yule mkuu wa kule kwenye DNA akasema damu haijafika huko. Kwa sasa tukaendelea kumtafuta mpelelezi ili aipeleke, ndo akasema leo ndo ataipeleka. Kwa akishaipeleka tutapigiwa simu majibu akishatoka ili tukafate mwili tuendelee na mazishi.
Pole sana baba mdogo.
Asante.
Wakati mwili unafukuliwa pale na ukagundua kwamba huu ni mwili ambao ndio ulikuwa na mashaka kwamba ulikuwa umewekwa pale, hali ya pale ilikuwaje pale nyumbani, watu na maeneo yenyewe jinsi ambavyo ilikuwa?
Watu walikuwa wengi sana na walikuwa 90% walikuwa majirani wa pale, na walikuwa na hasira. Walikuwa wanasema kweli kuna mdada ambaye yule alikuwa anakaa pale alionekana kwenye uchimbaji wa shimo naye alishiriki, na kuna sijui bodaboda sijui nani, wote walikuwa watu wanasema na wasikia, maana tena nilikuwa tayari mimi nishakuwa na nani nikashindwa, lakini maelezo kwamba yule mdada, kuna mdada aliyomweka naye walikuwa nani wao moja, na nadhani mdada naye ameshakamatwa yupo kituoni.
Na vipi, una taarifa yoyote kuhusiana sasa na huyo mtuhumiwa ambaye inadaiwa kwamba ndio alikuwa mpenzi wa Athman kipindi cha uhai wake?
Ya nayo
Taarifa ikoje hiyo?
kwamba jana nadhani kama saa 6 usiku, saa 5 nadhani, kuna mkuu wa polisi kule Morogoro, tulikuwa kidogo tuna kama mahusiano tunamjua jua, ambaye yule mwanangu alikuwa anajuana naye, alimpigia simu kwamba tunamtumia hivi na hivi, alimuelezea nadhani hiyo issue. Akaambia mtuhumiwa tayari mimi nishafanyaje, nishamkamata, niko naye, na pia nimemhoji, ni yeye alisema kwamba alivyomhoji alisema kwamba alimuulia maeneo ya Mikwambe, alafu mwili sijui aliubeba kwenye begi kuuleta hapo. Yale tulivyompigia simu alisema kweli nitumia ni yeye, ila nadhani hapo nitawasiliana na uongozi wa huko ili waje kumfuata. Na kweli asubuhi leo nikaenda kituoni nikakutana na Afande Hamisi ambaye ndo tulianza naye katika ile sakata. Akasema kweli Omari bwana, mtuhumiwa kweli kakamatwa Morogoro, lakini kwenye mitandao anasema mtuhumiwa kashafika kituo cha Chanika, hajafika. Ila mheshimiwa Ndomba mwenyewe mimi alinilazimisha niende, sema unajua katika hii purukushani nadhani mwenyewe unajua jinsi gani nimepambana naye mpaka sasa hivi tulipofikia. Leo nimeamua na mimi kidogo nipumzike. Nimemwambia aende na maaskari wengine. Kwa hiyo tayari kashatoka na akaelekea Morogoro kumfuata mtuhumiwa. Nadhani mpaka jioni utapata taarifa kwamba washarudi, wamerudi na mtuhumiwa. Lakini mtuhumiwa kweli kakamatwa Morogoro Tuliani.
Baba mdogo, kama itakuwa nimekusikia vizuri, umesema kwamba huyu ambaye alikupenyezea taarifa kuhusiana na kumkamata mtuhumiwa Morogoro, anasema baada ya kumhoji, anasema kwamba alisema tukio hilo alitekelezea mitaa ya Mikwambe, Dar es Salaam, na alimbeba kwa kutumia mabegi. Kama ulimhoji vizuri kabisa, ni mabegi ya aina gani alikwambia aliweza kuhifadhi mwili wa marehemu mpaka kuufikisha huku Chanika, na alitumia usafiri gani?
Hapana, kwa begi sijahoji na usafiri pia sijahoji, ila nadhani kwa kama alibebwa kwenye begi, sababu kuna vyombo alivileta pale hiyo siku ya tarehe 10. Sasa nadhani kama usafiri ilikuwa alikitumia kirukuu, yani hivi vitauni haisi hivi, nadhani ndo alimtumia, maana kuna vyombo alivileta pale pale nani, kwa mujibu wa watu wa mtaani pale walisema hivyo. Ila huko alivyohojiwa nadhani ndo alisema bana alimtia kwenye begi. Sasa sijajua begi la aina gani, na maana sijahoji zaidi au hatujahoji zaidi.
Na kama alikwambia kwa uzuri moja kwa moja, alisema kwamba alikuwa peke yake au kuna watu ambao walikuwa wakimsaidia kwa ajili ya kubeba mwili?
Pia hilo hatujahoji, lakini kuna baadhi ya watu tunawashuku ila hawajapatikana, siwezi kuwataja. Unanielewa? Siwezi kuwataja kwa sababu bado tunawashuku nao ambao tunawahitaji vile vile, ingewezekana kwa sababu majina yao yapo kwenye jeshi la polisi, basi Mpaka atapofanya kazi yao atajulikana.
Pole sana.
Asante, asante.
Na Athumani nimeambiwa kwamba alikuwa na mtoto mmoja, na mtoto huyu alipata riziki ya mtoto akiwa na huyu mwanamke ambaye anadaiwa ndio ametekeleza tukio hilo, au alikuwa na mwanamke mwingine?
Hapana, alikuwa na mwanamke mwingine, yaani mwanamke mwingine ambaye aliachana naye ndo anakuja kuwa na huyu, lakini huyo mtoto alimpata kwa mwanamke mwingine kabisa ambaye naye anaitwa Rehema.
Na siku zote ambazo mtoto wako ukikutana naye ulikuwa ukimuuliza kuhusiana na haya mahusiano yake ambayo labda nyinyi mmeatilia mashaka na ya mnavyodai kwamba labda ndio yamesababisha matatizo haya makubwa, alikuwa akisemaje kuhusiana na mahusiano yako enzi za uhai wake?
Yaani yeye alikuwa, nadhani alikuwa hana kuonesha utofauti na yule mwanamke. Ila mimi siku ya kwanza nilivyomuona yule mwanamke kweli nimeona kama sio mwanamke mzuri. Na nilimpa taarifa babu yake kwamba akae na mjukuu wake aongee naye amwambie kwamba yule mwanamke aachane naye, sio mzuri, kwa sababu mimi nilishindwa kumuongea moja kwa moja kwa sababu si wote vijana, asije akanichukulia utofauti. Ila hilo swala mimi siku ya kwanza nilipopeleka hivyo vyombo, nilivyomuona mandhari yake na jinsi alivyo na Athumani, nikaona kabisa vitu viwili tofauti, ardhi na mbingu.
Uliona nini cha tofauti kwa mkwe wako huyo?
Mwanamke ana mambo mengi sana yani. Yaani ana mambo mengi sana, unajua kwanza ni mtu wa starehe anavyoonekana sana. Sasa Athumani hayupo hivyo. Athumani sio mtu wa starehe kihivyo zile za yani sijamzoea hivyo yani, kwa sababu hayupo hivyo kwa kifupi. Sasa na mwanamke vitu viwili tofauti, nililiona hilo. Na pia nilikuwa nimefikiria kwa kina, mbona amemtoa pale kwenye nyumba yake amempeleka kwenye nyumba ya kupanga Kigamboni, na ile nani apartment ukiangalia gharama za Kigamboni ziko juu na ile nyumba jinsi ilivyo, nikaona kabisa na uwezo wa Athumani vitu viwili tofauti. Ya hisia zangu zikaja zikawa zinanichukulia asije akamshawishi kuja kuuza ile nyumba alafu akaja kumdhulumu hela, lakini kumbe imekuwa tofauti. Sasa mwisho wa siku kaenda kumuua.
Na wakati anahamishwa ulijaribu kuzungumza na marehemu enzi za uhai wake, kwa nini unahama kwenye nyumba yako na unaenda kukubali kwenda kupanga na sehemu mbali Kigamboni?
Ya, nilizungumza naye, aliniambia kwamba Faza, mimi naenda huku kwa sababu kwanza yule mwanamke kasema hataki kukaa huku na kule aliyepanga ni yeye, kila kitu cha kwake yeye cha kule kinachokwenda. Mimi hapa nitaacha vitu vangu vya hapa, siku nikijisikia nitaenda kule, lakini siku nikiwa nani, kwa sababu huku shughuli zangu na huku ndo nipozoeleka. Kwa hiyo nitakuwa nipo hapa na kule nitakuwepo. Na hata hivyo alikuwa kule sio sana. Alikaa kule kama anakwenda anarudi anakwenda, akikaa labda siku mbili tatu, kuna kipindi akaniambia bwana Faza, mimi kule kumefanyaje? Kumenishinda, maana gharama ziko juu, hata ukitaka chips za 2000 inabidi tena uwe na 4000. Maana 2000 pikipiki, 2000 ndio hiyo ya chips. Kwa hiyo mimi kule sipawezi. Kwa hiyo nimeamua bora kule nitakuwa naenda tu, lakini sasa hivi nimerudi hapa nyumbani. Kwa hiyo alikuwa yuko hapa. Na hata umauti unamkuta alitoka huku anaenda kule. Yaani hivyo.
Pole sana baba mdogo.
Asante.
Mimi nadhani nikupumzishe, wakati mwingine tunaweza tukaongea, kwa sababu bado kupatikana kwa mwili, lakini bado taratibu za mazishi hatujafahamu. Mtazamaji wa Global TV, ni baba mdogo, tumezungumza naye kwa kirefu kwelikweli, lakini ametuelezea jinsi ambavyo tukio zima lilivyokuwa. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera anaitwa ndugu yangu Otieno. Endelea kukumbatia Global TV kuweza kufahamu tukio hili zima. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.